Kwa kuwataka viongozi wangu katika ngazi ya tarafa na kata muendelee kutoa elimu kwa wananchi kwenye swala la chakula. Tunaelekea kwenye mavuno, wasiuze vyakula vyote.
Sawa. Sawa.
Lakini pia tahadhari za mvua tuendelee kuzitoa.
Mm.
Vifo vimekuwa vingi, watu wanatumbukia kwenye madimbwi, kwenye mabwawa.
Mm.
Kwa hiyo tunapoona ile hali ya mvua tutoe elimu kwa wazazi, walimu, watoto ambao wanavuka kuelekea shule kwenda na kurudi. Tukiona hali ni mbaya, sisi viongozi tuna kila sababu ya kuweza kuchukua hatua. Nimpongeze mtendaji wa kata wa Sange. Kulikuwa na tatizo kubwa, udongo ulikuwa unadondoka lakini unakuja kama mawimbi hivi. Walikaa kule na kamati yao wakasema ngoja kwanza katika siku ya leo na kesho watoto hawa kwanza wapumzike, wasiende shule, wasije wakajikuta wanadumbukia wanachukuliwa na lile wimbi. Nampongeza sana mtendaji wa kata Sange, lakini mheshimiwa diwani wa Sange mlifanya maamuzi makubwa sana. Pamoja na kwamba walisema RIO ndo mwenye mamlaka ya kusema watoto wasiende shule. Wakanipigia mimi nikasema ni kweli kwa mujibu wa kanuni, lakini kwa mujibu wa swala la usalama ni mimi mkuu wa wilaya ambaye nimekasimu madaraka kwenu kwenye kata, songa mbele. Maana mwisho wa siku likitokea la kutokea hapo hataulizwa RIO.
Mm. Mm.
Tutaulizwa sisi kuanzia pale kwa mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata, mkuu wa wilaya na kuu yake.
Mm.
Kwa hiyo hali ilipokuwa shwari wanafunzi wameendelea. Kwa hiyo maamuzi kama haya tuwe tunayafanya. Lakini mwisho mahusiano na ushirikiano na mashirikiano. Tufanye kazi kwa kushirikiana. Kwa sababu nimegundua hii miradi ili ifanikiwe lazima kuwe na nguvu ya pamoja. Sasa unakuta DMO anaongea chake kwenye ule mradi
Mm. Mm.
wa afya, injinia naye ana ya kwake, manunuzi naye ana ya kwake, na mwingine ana ya kwake, watu wa fedha wana ya kwao.
Wapi? Mm. Mm. Mm.
Hapana, tusikwamishane. Miradi ya halmashauri, uwe mradi wa afya, uwe mradi wa elimu, uwe mradi wa kilimo, ule mradi ni wa halmashauri. Hata kama umekwenda kwenye idara ya afya, hata kama umekwenda kwenye idara ya elimu, msimtwike mzigo DMO au DAO. Ule mradi ni wa kwetu sisi, kwa sababu ili mradi ufanikishe kuna wataalamu wanatakiwa na wao wasimame kati, ikiwemo idara ya fedha, kitengo cha manunuzi, kitengo cha ujenzi. Wote hawa ndio wanaotakiwa kufanikisha miradi. Kwa hiyo lazima tushirikiane. Na niwatake sana nyinyi mnaojiita mainjinia, mnatukwamisha. Kuna injinia humu? Wewe ndio injinia? Mnatukwamisha. Peleka na salamu kwa mwenzako, mnatukwamisha. Mimi kila siku nikienda huko vijijini napata malalamiko kwa madiwani. Kuna maeneo mengine madiwani wanafanya kazi nzuri ya kuhamasisha wananchi. Hebu tengezeni tofali, hebu okoteni mawe. Inafika mahali wanakuwa wameshaokota mawe, wameshaweka tofali, injinia anapigiwa simu, njoo tupimie. Kupima tu. Hajakwambia niletee pesa, hajakwambia niletee ugali, anakwambia njoo utupimie. Sasa fedha tayari tumeshafanikiwa kupata tofali, tupimie tuanze ujenzi. Kwa hela zao wenyewe wanajua walikozipata. Hutaki kwenda. Mpaka tofali zinaenda zinaloa na mvua mpaka zinabadilika zinageuka udongo. Kweli ni sawa hii? Hamuoni kama ile nguvu ya wananchi kule mmeidhalilisha? Hamkuwatendea haki wananchi. Madiwani wamesimamia, tofali zimepatikana, kwenda kupima tu kituo cha afya, kufanya tu setting, kuwapa utaalamu. Lakini mkifanikiwa kwenda, wakianza ujenzi, ndo biashara imeisha. Sasa diwani mtaalamu yeye kasomea wapi? Wewe si ndo engineer? Unamwachia diwani asimamie lile jengo mwanzo mwisho. Alafu baadaye mnaenda mnapima pima, mnasema hapa pamekosewa, vipimo vitakiwa viwe hivi. Sasa aliyekosea ni nani? Sio wewe ambaye ndo mtaalamu unajiita engineer tunayekutegemea. Kwa kweli vitu vingine vinasikitisha sana. Mainjinia hamuendi kukagua miradi, hamuendi kusimamia miradi, hamuendi kwa ajili ya kwenda kutoa mwelekeo. Lakini mko mstari wa mbele kupokea mishahara. Kuna siku mtu aliambiwa mwezi upate mshahara wako utapata mwezi ujao. Nani apokee mshahara huu?
Sana sana madiwani mnaweza kuambia mwezi huu posho hatuna, vikao vitatoka empty. Hamuoni tabu kuambia hivyo. Lakini nyinyi mshahara mnapata na posho mnataka. Sasa na lingine nalisema, ni marufuku kugawana posho kwa ajili ya kwenda kukagua miradi. Omba mafuta upewe, hiyo ni kazi yako. Kwani wewe engineer kazi yako iko wapi? Si iko site? Sasa unataka posho ya nini? Kwenda kupima jengo pale unataka pesa ya nini? Yaani unataka posho ya nini? Wakati ndo kazi yako. Kwani wewe kazi yako ni kukaa hapa ofisini? Kwani humu ndani ndo tunajenga vyumba vya madarasa?
Hapana.
Humu ndani ndo tunajenga vyoo? Vyoo si viko kule Malangali?
Sawa.
Tumekwenda kukagua choo Malangali, ile sehemu ya watoto wa kiume wanatakiwa kujisaidia. Urefu wake ulitakiwa ziwe milimita 330, wameenda kuweka 200. Lakini bahati nzuri alisema engineer ndo katushauri. Alienda akawashauri hivyo. Sasa jiulize vile vipimo pale vilivyopungua nini kinachofuata? Lakini linafanyiwa kazi kwa sababu tulishaelekeza, kamanda tayari analo. Sasa yote hayo ndo matatizo ambayo mko nyinyi engineer. Engineer, shika nafasi yako. Huwezi kukwepa kwenye uharibifu wote wa miradi, huwezi kukwepa. Sasa kama mimi hapa ninaongea mnaona kama naimba ngonjera, tutaonana. Mtaijua rangi yangu ya upande wa pili. Mimi nina rangi mbili. Tena ogopa sana sisi watu ambao wakati wote sura zetu zinatabasamu. Ogopa. Yaani ninawaambia kabisa ambao hawanifahamu, mimi nina rangi mbili, tusije tukalaumiana.